Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana Harmonize Konde Boy, tunafahamu kabisa kwamba ni wanawake wachache sana wanaweza kubadilisha tabia yake, yani lifestyle yake au vitu ambavyo ni hobby yake au vitu ambavyo yeye huwa anapenda kuvifanya. Ni wanawake wachache sana. Kama umefuatilia vizuri, basi utakuwa unafahamu kwamba ni Kajala tu ndo ameshawahi kufanya mabadiliko katika maisha ya Harmonize kwa namna moja au nyingine. Na kwa kawaida ni kwamba ukiona mwanaume amebadilika tabia kwa sababu ya mwanamke, ujue kabisa kwamba huenda huyo mwanamke amependwa. Unaelewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia kwa Harmonize before, ambapo Kajala alishamwekea onyo, alimpiga stop au vipi bwana, stop kadi moja kwamba usirudie tena kupaka bleach na kusuka. Umeona eh? Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho Harmonize alivyokuwa katika mahusiano na Kajala ni kwamba alikuwa hapaki bleach wala hasuki. Alikuwa ananyoa low cut, anapiga black, mambo mengine yanaendelea. Alikuwa na muonekano wa ule muonekano fulani hivi very smart, yani hakuwa na mambo mengi. Lakini baada ya kuachana na Kajala tumemwona amerudi kwenye mableach. Then kipindi kuna Posh, tunakumbuka kuna kipindi alipakaga bleach, lakini this time around baada ya kuachana na Posh alivyoamua kurudi kwa ABIGAIL CHAMZ, tumemwona Harmonize Tumeona Harmonize sasa hivi bwana ameamua mpaka apake amepaka mableach, lakini pia vile vile amesokota madredi kama Asake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Lakini kwa kipindi ambacho yuko na Kajala, Kajala alibadilisha maisha ya Harmonize kwa kumwekea mipaka kwamba huruhusiwi kupaka bleach wala kusuka, na kweli akatimiza hayo, akawa anaishi kwenye misingi ya mapenzi au matakwa ya Kajala. Sasa this time around ni kwamba ABIGAIL CHAMZ bwana akiwa yupo katika mahusiano na Harmonize, na yeye pia ameweka sheria zake. Actually Abigail yeye ana issue ya mtu kupaka mableach kwenye nywele na kusokota rasta, yeye ni kitu ambacho yeye anapenda. Umeona, she don't mind. Actually anapenda sana na ni moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kumvutia sana kwa msanii kutoka Nigeria Asake. Kwa hiyo Harmonize kupaka kusuka vile ni kwa ajili pia ya kumfurahisha ABIGAIL CHAMZ, kuweka ule muonekano kama wa Asake fulani hivi kwa namna moja au nyingine. So ukiachana na hiyo issue ni kwamba Abigail yeye kitu ambacho hapendi bwana ni mioshi. Umeona bwana, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana yeye ni mtu wa mioshi mingi. Yani Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kuvuta masigara sigara haya nini, yani hivyo ndo vitu vyake. Umeona bwana. Lakini kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba tokea Abigail aseme amwambie Harmonize kwamba yeye hapendi mioshi, tumeona kwamba Harmonize ameamua kulizingatia hilo, na Harmonize moja kwa moja ameamua alifanyie hilo swala kazi, na sio tu kwamba ameamua kulifanyia kazi low key, ni kwamba ameamua kutangaza kabisa rasmi kwamba yeye tena na mioshi basi. Yani kwamba Konde Boy bwana ameweka bayana kwamba yeye michongo ya kuvutavuta masigara na nini ameacha kutokana tu na kwamba mpenzi wake huyo ABIGAIL CHAMZ hapendi kumuona akiwa anavuta masigara na hapendi kabisa ule moshi ambao unatoka kwenye masigara ya Konde Boy. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize ameahidi kwamba hatovuta tena kwa sababu Furaha hapendi moshi. Amesema Furaha kwa sababu kama unakumbuka vizuri, siku mbili zilizopita nilikuletea update nikakwambia kabisa kwamba Harmonize amembatiza au amempa jina ABIGAIL CHAMZ la Kiislam. Amesema kwamba atakuwa anamuita Furaha. Kwa hiyo alivyosema kwamba eti yeye hatovuta tena sigara kwa sababu Furaha hapendi moshi, hapo alikuwa na refer kwamba ABIGAIL CHAMZ hapendi moshi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, Harmonize ndo ameandika huo ujumbe kama kuweka ahadi na kuweka nadhiri kwamba yeye na mambo ya kuvuta tena mioshi basi. Ameandika kwamba Furaha hapendi harufu ya moshi wowote, kwa hiyo basi sasa hivi nimeacha kuvuta rasmi. Harmonize alionyesha jinsi upendo wake kwa mpenzi wake umemgusa mpaka maamuzi yake ya kimaisha. Aliendelea kusema kwamba ni muda mwingi sasa hivi yeyote yule atakayekuambia navuta kakuingiza chaka. Amani yake ndiyo jambo la msingi sana kwangu. Harmonize ameandika hivyo akidai kwamba kama kutakuwa kuna mtu yeyote yule ambaye Atakayemwambia huyu bibi ABIGAL kwamba yeye anavuta basi amemdanganya, kwa sababu yeye anachozingatia ni amani ya ABIGAL, ndio kitu cha msingi zaidi kwake. Kwa hiyo kama ABIGAL amemwambia Harmonize asivute masigara, basi ameamua kuacha. Umeona bwana eh? Ehe. Haya, akamalizia kwa kusema kwamba kaniambia uvutaji ni hatari sana kwa afya yako, kwa hiyo nimeamua kuacha. Alafu kaka pale emoji za kucheka, kisha akasema kwamba ulikuwa wapi baby? Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize ameandika hivyo kwamba ABIGAL alikuwa wapi? Angekuwepo naye tokea muda basi yeye hizi mambo za kuvuta masigara angeshaachaga kitambo. Bwana, mapenzi hayo, mambo hayo, au vipi? So hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo, wakiwa wamesema kwamba Harmonize ametangaza kuacha moshi, alafu akasema kwamba bwana hakika kuna page hapa imekuja kuandika hivyo. Sasa wameandika kwamba hakika kila mafanikio ya mwanaume lazima kuwe na mwanamke nyuma yake. Bwana, afu akamalizia kusema kwamba msanii wa Bongo Flava Harmonize ameonyesha mabadiliko makubwa kwenye maisha yake tangu alipoanza uhusiano na mpenzi wake mpya ABIGAL Chams ambaye amempatia jina la Furaha. Kupitia Insta story yake leo kwenye Instagram account yake, Harmonize amekiri kwamba amekubali kubadilisha tabia zake kwa ajili ya furaha ya mpenzi wake, hasa akimzungumzia swala la kuacha tabia ya kuvuta. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huo ndio uamuzi wa Harmonize Konde Boy kuhusiana na mambo ya kuvuta. Sasa nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Sweet Lizzy anasema kwamba bwana anajitahidi sana wasemwe na hili penzi ila ndo limegoma kabisa, hali trend kabisa yani. Kuna mtu anasema kwamba bwana hili penzi watu wameligomea kabisa, anajitahidi sana alitangaze sana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ifike mahali wote watoe hiyo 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 nyimbo bwana, maana tumeshawachoka. Kwa mtu bwana, hiyo ndo faida ya kuwa na mwanamke mwembamba. Kwa mtu anasema bwana, baada ya kuona Kajala roho inamuuma na penzi lake lilipooza asituchoshe. Kwa mtu mwingine anasema bwana, naitwa Happy ila kwenye NIDA naitwa Furaha. Ni kweli wakina Furaha hatupendi kabisa mioshi. Kuna bidada amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Abi hapendi Mzunde, nani kamkuta mwenzie, mbona Mzunde hauoni wivu Abi kuwepo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, acha nikae tu kimya maana huku nishaagwa. Kasema kwamba ikifika tarehe 13 mwezi wa pili simu yake itazima chaji siku mbili. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.